Maboresho ya kanuni kwa mashindano ya hapa ndani, ambapo moja ya kanuni inasema kwamba wachezaji wa kigeni kwenye kipengele hichi ambacho kimewekwa, klabu haiwezi kuruhusiwa kusajili zaidi ya golikipa mmoja wa kigeni kwa ajili ya mashindano yote yaliyo chini ya TFF. Kwenye hili, kwa upande wako ukiwa ni mlinda mlango wa zamani, ni kocha pia, unahisi litaleta faida kiasi gani au hasara kiasi gani kwa upande wa magolikipa wa hapa nyumbani?
Kwanza kabisa nishukuru kupata hiyo nafasi, na kikubwa zaidi ni kwamba hii itatusaidia kwa maendeleo ya soka ya hapa kwetu Tanzania. Kati ya vilio vya wachezaji wengi au magolikipa hapa Tanzania ilikuwa ni kupata nafasi kwenye vilabu vyao. Sasa kwa sheria hii au kwa kanuni hii inaweza ikawa inaboresha zaidi na inaboresha zaidi na kuongeza nafasi kwa magolikipa wazawa kuweza kucheza kwenye vilabu vyao, lakini pia kwenye timu ya taifa, kwa sababu shida moja ilikuwa ni mentality ya vilabu ambavyo walikuwa wakidhani kwamba golikipa bora ni yule anayetoka nje, lakini kiuhalisia tuna magolikipa ambao ni wazuri ambao wapo.
Ndio.
Tatizo kubwa ni kwamba hawapewi nafasi. Kuna msemo unasema kwamba nabii hakubariki nyumbani. Ni kweli nabii hakubariki nyumbani.
Ndio, nabii akubariki kwao.
Wakithamini sana magolikipa kutoka nje ambao wanakuja na viwango vya kawaida, tena ikiwa ni zaidi viwango vyao viko chini na viwango wazawa viko juu. Shida tu ni kwamba anatoka nje, ndio kitu ambacho kinakuwa kinambeba. Lakini kwa kanuni hiyo mimi niwapongeze TFF na bodi ya ligi kuona kwamba tunakuwa na limit ya magolikipa kwenye vilabu vyetu vya hapa kwetu, na ifike wakati kwamba sasa hatutahitaji magolikipa kutoka nje, tutahitaji magolikipa kutoka hapa kwetu, kwa sababu hii mimi imenitokea nikiwa Ethiopia.
Ndio.
Yeah, natokea nikiwa Ethiopia walikuwa na kanuni hiyo. Kwa hiyo na mpaka
Wa magolikipa au wa ligi kuwa bora. Hapana, ni namna tu ambavyo taratibu unaweza ukawekwa. Kwa hiyo ni bodi ya ligi pamoja na TFF.